Bana, kwa taarifa ambazo ninazo hivi sasa baada ya kuwasiliana na Elie Mpanzu Kibisawala tayari ameshawasili nchini Misri kujiunga na wenzie na kwa sasa yuko Ismailia, sehemu ambako Simba ameweka kambi kwa ajili ya maandalizi ya msimu unaokuja. Elie Mpanzu Kibisawala tayari nimefanya naye mawasiliano na amekiri kwa simu kwamba tayari ameshatua pale nchini Misri mchana huu. Kwa sasa, kuanzia sasa, muda wote kuanzia hivi sasa Simba wataposti picha zake akiwa anafanya mazoezi na club. Elie Mpanzu Kibisawala is here to stay. Mitano tena Mpanzu, Mpanzu mitano iko poa, haitoki kidogo. Kwa hiyo Mpanzu hiyo iPhone. Bana Faisal muda wote kuanzia sasa atasaini Simba miaka 3 kutumikia Simba. Abdalla Miraji Zamba, Simba imeamua kuachana naye kwa sababu ilikuwa sio hitaji la kocha. Ni viongozi wa Simba baadhi ndio walikuwa wanataka kumuingiza Simba, lakini kocha alikuwa sio hitaji lake. Kocha alikuwa anamtaka Mligo wa kutoka Namungo. Gerard Walidi, wemo wemo, wale wako Mpanzu mitano tena. Anuari Munisi, utambulisho wake lini? Tujue. Faisali utambulisho wake hivi karibuni. Utakuwa ni utambulisho wa mchezaji wa mwisho atakayetambulishwa na Simba ni Faisali. Faila Sufi. Elie Mpanzu Kibisawala. Mwenyekiti Mangungu oye!
Oye,
Mwenyekiti Mangungu mitano tena.
Nasikia alikuweka ndani.
Mangungu mitano tena. Mwenyekiti Mangungu mitano tena. Mangungu oye! Faisali ukijaa atambulishwa. Unaelewa? Fei wiki ijayo atambulishwa.
Dokta vipi?
Mangungu mitano tena. Niambie ndugu yangu.
Lodi wapi?
Eh?
Kamata wapi?
Baadaye atende kikao cha saa 4 usiku kule grupu.
Ah, bwana nitakwenda kuwepo. Leo amenitisha sana mpaka nimeogopa. Hata amenitisha ngaona
Si unatoka mapema?
Eh, ah, amenitisha sana. Nilifuata
Unatoka mapema?
Nilifuata ofisini hapa.
Unatoka saa ngapi?
Hapo wewe umeanza juzi unajifanya una mdomo. Wewe mwenzako yule ana hela.
Mpanzu mmemkosa mwanangu.
Sasa sisi Mpanzu wa nini? Hata aje kae benchi.
Mbona mtaka
Hamna, tulikuwa tuna yaani kama kwa Kibu tu, sisi tulikuwa tumtaki Kibu, mkajichanganya mkamuongezea hela. Kwa mfano mmejichanganya mmemuongezea hela,
nyie Yanga nyie.
mmemfukuza Miraji, mnamwambia mchezaji hamumtaki. Kwa yaani Simba laana zitawatafuna. Yaani mchezaji kashafanya mpaka Photoshop, mnamfukuza kweli, serious.
Sasa Miraji sio chaguo la kocha.
Ah, kwa nini mmefanya naye Photoshop, mmeingia naye pre-contract? Mlipeni basi dogo.
Tuna maana tumevunja mkataba, tutamlipa.
Ah, mmezingua, yani mmefanya confidence ya dogo imeshuka kidogo.
Ah, ndio maisha ya soka. Kuna mtu sisi mwaka jana mwaka juzi tulimsajili mtu pre-season hata hajacheza na tukamwacha huko pre-season.
Kipa nakumbuka Jefferson.
Jefferson nakumbuka,
Eh, kwa Lameklawi tena mmepita naye shwa.
na Mekimaru pia tulimsajili na hajacheza Simba. Kwa hiyo vitu vya kawaida kwenye soka.
Sema
Mwalimu hajamhitaji bado.
Simba scouting yenu mbovu kweli yani.
Na kati nyewe ndio mnatubia wachezaji mnaiga kutoka kwetu.
Tumewaibia Musa Balakonte, tumewaibia
Eh, Musa tumepiga
ko Magic.
na Kouma. Alassane Kouma.
Dumbia najua zilikuwa sio level zenu, msingeweza kushindana. Dumbia tumempata kiwepesi.
Wadu.
Eh, Mohamed Dumbia.
Mohamed Doumbia yule ilikuwa sio hitaji la kocha.
Ah, Mohamed Dumbia ni hitaji lako, si ndio eh?
Ah.
Sisi Mpanzu wa nini sasa? Yaani wewe mtu una Max Nzengeli, una Chikola, una Pacome Zouzoua, una sijui nani huko Magic, wewe Mpanzu wa nini sasa kwenye timu yetu?
Nasikia wanangu, tunataka tumie Pacome na sisi dirisha dogo.
Ah, Pacome sio tumsubiri azeeke. Yaani Pacome msubiri akishakufa akiwa kwenye
Dirisha dogo tunamuiba.
amwezi nyeza, yaani nyinyi mwisho wenu kumwiba Kakolanya, amwezi mkaiba na Morrison Cheese. Hakuwezi mkamuiba. Morrison umeona juzi Morrison kanitukana juzi bonge la tusi kwenye comment.
Pacome wewe naye unakera sana mwanangu.
Ah, Morrison kanishushia bonge la tusi afu nikasema sasa hii sifuti. Watanzania wewe watakuja kupita na wakapita nayo.
Mandala, Mandala, unamsikia Kevoa kwambia hatuwezi kumsajili Pacome.
Hamwezi kumsajili Pacome.
Four, 84.
Eh,
Kwanza katoa ya mimi na sasa ungefanya.
wewe Dr. Mo tu ongea ukweli. Tanzania kuna mchezaji kama Pacome?
Pacome hatari yule.
Pacome hatari. Sasa yule Pacome ndio kidole gumba cha Mohamed Dumbia. Yaani yule Pacome mnasema bora, lakini yule Dumbia Pacome kama 20 kwenye mguu wa Dumbia.
Wacha kweli.
Mimi nimemuona leo KMC pale. Huyo Pacome mwenyewe anasubiri. Yanga amefanya mazoezi leo KMC.
Leo wafanya asubuhi.
Eh?
Wafanya mazoezi asubuhi Yanga.
Eh, Yanga amefanya mazoezi KMC. Hoya huyo Dumbia mpaka kina Kibwana wanabaki wanamshangaa tu.
Ile acheza mangapi? Ni winga au ni kiungo?
Anaweza kucheza kama namba ya Mudathir namba 8, anaweza kucheza pia namba 10. Anafunga kwa miguu yote. Kuna mtu anasema oh, sijui Dumbia hajacheza miezi mingapi, sijui miezi 5. Mpanzu kwa nini kuja Tanzania?
Eh.
Si alikuwa hajacheza yule Mpanzu,
Eh.
lakini moto wake unauonaje? Si